Safi kabisa, hiyo ndiyo taswira jinsi ambavyo mambo yalikuwa upande wa Gatundu North, Kiambu County, mahala ambapo maandamano yameweza kuandaliwa siku ya leo. Jinsi ambavyo umeona mtazamaji wangu, wananchi waliweza kuamua ni heri wapande migomba ya ndizi barabarani kutokana na hali mbovu ya barabara. Jinsi ambavyo umeona, wanasema kwamba wameshindwa kupitisha mifugo pamoja na mazao yao kutoka shambani kuelekea mahala ambapo ni pasoko. Swali langu, je, sasa hivi ndio wameona kwamba maandamano ni ya maana? Kwa sababu kile kipindi waliweza kusema kwamba hawakuli maandamano, kwali wanaenda kuandamana shambani. Okay, waliandamana shambani sawa, wakapata mazao, na sasa hivi wamerejea kuandamana wapi? Barabarani. Karibu ni kujuze mengi tena zaidi jinsi ambavyo wametuambia kwamba wanahongwa shilingi 200 ili wanyamaze, wasije wakapiga kelele ili serikali ya Bwana Zakayo ipakwe tope. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha nichukue fursa hii kuweza kukurudishia ni shukrani kwa sababu umeweza kuchukua muda wako na kutupigia subscription. Umeweza kutufollow tangia mwanzo mpaka sasa hivi. Na yule ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza hapa, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription afu ubonyeze kengele, bila shaka utakuwa umetisha kinoma kabisa. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali ni matumaini yangu kwamba utatuambia maeneo ambayo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujulishe eneo ambalo ulipo. Gatundu North residents plant banana stalks as they protest poor state of roads. Yani wananchi wameweza kuamua kwamba ni heri waandamane barabarani sasa wapande migomba baada ya serikali ya Bwana William Samoei Ruto pamoja na mtoto wa Mau Mau Rigathi Gachagua kukataa kuwafanyia kazi. Na nielewe mtazamaji wangu, na imepita mwaka moja William Samoei Ruto pamoja na utawala wake hawajaweza kufanya maendeleo hata mahala ambapo wamekuwa wakisema kwamba serikali ni ya shareholders, kumaanisha serikali ni ya Wakalenjin pamoja na Wakikuyu. Basi kama serikali ni ya hizi kabila mbili, mbona wasiwaundie basi Wakikuyu barabara? Waliweza kuwadanganya wananchi kwamba wasiandamane kile kipindi ambapo baba alikuwa anaandaa maandamano hapa nchini. Wale wananchi wakasikiza, wakaandamana mashambani, hatujakataa. Sasa hivi okay, basi yale mavuno ya kuandamana shambani yameweza kutokea, hamna barabara yenye wataweza kupitisha mazao yao kuelekea wapi? Sokoni. Hiyo ndio jinsi ambavyo umeweza kuona, na wanatuambia kwamba wamekuwa wakiongwa shilingi 200 ili wasipige kamsa, serikali ya Bwana Ruto ionekane kwamba wafanyi kazi. A section of Gatundu North constituency residents have taken to the streets lamenting poor infrastructure, waving twigs and a crowd walk through the muddied road as they called on Elijah Njoroge Kururia, the MP, to improve the road. The angry mob disrupted transport along the Marigi Kandakomu road, planting bananas stalks in the protest. Mtazamaji wangu, hata kama wanatuambia eti kwamba they blocked the services, they blocked the service of matatu. Sasa hiyo barabara yenye umeweza kuona hapo ni service gani zitaweza zikafanyika hapo? Kitu cha kwanza, hao wanafunzi ambao wanafanya mitihani ya kidato cha nne inakuwa ni vigumu, mtazamaji wangu, mitihani kuweza kufanywa nini, kupitishwa. Pili, sasa hivi ukute kuna mama ambaye anataka kujifungua kutoka eneo hilo, hata pikipiki kupita ni ngumu. Na nielewa mtazamaji wangu, hata pikipiki kupita ili iweze kumpitisha huyu mama aende akajifungue kwa njia iliyo salama, kupita ni ngumu, sababu barabara imegeuka kuwa shamba. Eneo hilo la Gatundu North, hii si mara ya kwanza wanaandamana. Yapita wiki mbili waliweza kuandamana tena wakilalamikia barabara mbovu. Serikali haijaweza kuchukua hatua yoyote, na badala yake serikali hatua ambayo imeweza kuchukua ni kuweza kuitana vikao upande wa State House kuona jinsi ambavyo wataendelea kukopa mikopo kutoka rubaa za kimataifa. Na nielewe mtazamaji wangu, badala ya kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Hiyo ni kumaanisha Ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha itakwama, kwa sababu juzi walituambia kwamba wamekimbia China wakaomba loan ambayo ingesaidia kuweza kukwamua barabara ambazo hazipitiki hapa nchini. Pili, loan ambayo ingesaidia kuweza kuendeleza ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kufanya nini? Aliweza kuanzisha ikabakia njiani. Mfano, last month tuliweza kuona tena watu kutoka upande wa Gatundu North wakiandamana wakisema kwamba there are some of the dams ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alianzisha, lakini sasa hivi utawala ambao uko mamlakani umeacha, haufanyi hizo dams, hautekelezi hizo dams, haundi hizo dams ili maji yaweze kusaidia wananchi. Okay, serikali, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo tunaongea, mnamo siku ya Jumatano, gavana wa Central Bank ambaye ni Kamau Thugge aliweza kutueleza kwamba serikali imeweza kukopa shilingi bilioni 74.9 kutoka Central Bank, pesa ambazo ziliweza kutengwa kwa masuala ya dharura, yani emergency. Hawa walienda wakakopa zile pesa wakisema kwamba wanataka kufanyia kazi kama ya El Nino kwa sababu zile pesa ni za emergency. Okay, ndio hii El Nino imenyesha hapo kwa hilo shamba. Wananchi wanafaa kuundiwa barabara zao ili waweze kupitisha kitu ambacho kinaitwa mifugo, mavuno kuelekea kwa mashamba yao, lakini badala yake wanaongwa shilingi 200 200 kila mmoja ili wasipige kamsa. Hapa ndio tumefika, mtazamaji wangu.
Mimi naona hii maendeleo, anasema iko maendeleo, hakuna maendeleo. Maendeleo ya nini? Ya matope.
Anapeana 200, anapeana za uga nini. Sisi hatutaki pesa zake, wenye tunataka ni atusaidie na barabara. Pesa sisi hatutaki pesa zake.
The residents lamented that the MP keeps visiting the area and giving them handouts which they don't want as they only want to make the roads. Unasikia? Wanatuambia kwamba kipindi chochote kile ambacho sisi ulia kwamba watuundie mavuno, yani watuundie barabara, MP anakuja huyu mwenye wanaita Kururia, anawapea shilingi 200 200, anawaambia tuliza maji, tuliza joto, eti bado uchumi hujaweza kuimarika. Lakini mikopo ni ile serikali yao inazidi kuomba kutoka rubaa za kimataifa. We ask Kururia that now if should fix the road for us. We don't want flour. He goes around giving a cash 200 for flour. We don't want his money. What we want is for him to help us with the road. We don't want his money. We are tired, cried out some residents. Unasikia? Wananchi wanasema kwamba Bwana Kururia, wacha kutupea shilingi yako 200 200 eti kwa sababu gharama ya maisha imepanda, unatuonga shilingi 200 ili tufunge mdomo. Hata Gachagua nashuku kwamba amekuwa akiwapea pesa ili wasimtie aibu kwamba kipindi ambapo wananchi wanaandamana kutoka eneo lingine na Mlima Kenya nao wanaandamana. Si hata wewe umekuwa ukisikia Gachagua akiwaambia kwamba tafadhali msinitie aibu kwa sababu eneo mengine wakiandamana wacha waandamane, sisi wacha tuandamane shambani. Wakaandamana shambani, wakapanda, mavuno ndiyo yameweza kutokea, lakini yale mavuno hayajafanya nini? Hayajaweza kufika shambani. Maybe mtu alipanda viazi, maybe mtu aliweza kupanda ndizi, maybe mtu aliweza kupanda tomatoes, nyanya, haziwezi zikafika shambani, yani sokoni, mtazamaji wangu. Na ndio maana unasikia hawa wanalia wakisema kwamba tunafaa kusikilizwa. Kipindi ambapo tunasikilizwa ndio nchi yetu inasonga mbele, sio eti kwamba mnakuja mnatuonga shilingi 200 hapa alafu mnatuambia kwamba tunyamaze. A resident pointed out that it was time the national government honored their pledge to construct the road. He explained that President William Samoei Ruto held a massive rally in the local market center and promised to make road. The man lamented that it gets dangerous when one falls sick at night, but they can't move because the road is impassable. Kitu ambacho mtazamaji wangu nimekueleza. Sasa hivi mtu akae mgonjwa eneo hili, mama anataka kujifungua, itakuwa ni vigumu tena zaidi mama huyu kufikishwa hospitalini. Hata pikipiki yenyewe Kupita ni ngumu, itakuwa inateleza na sometimes iangushe yule mama mwenye alikuwa anataka kujifungua apate maumivu. Pili, hata hiyo barabara hata kama inapitika, mafuta ni ya bei ngumu, mafuta ni bei ghali. Hiyo pikipiki itatoa wapi pesa za kuweka mafuta ili iweze kuchukua yule mama hospitalini? Na ndio maana hawa wanasema kwamba barabara lazima ziweze kuundwa ili mradi tuweze kupita. Jamani, serikali basi siunda hata barabara kama wameshindwa kupunguza gharama ya maisha, si waunda hata barabara, mtazamaji wangu. William Samoei Ruto came here and he had a very big meeting. He promised us that he would fix this road when he comes back. We specifically asked him to remember those words because we have a problem with the road. Even if someone falls sick at night, we have to call young people to escort them. Yaani, mtazamaji wangu, watu ambao wanapaswa kuundiwa barabara ili mradi wao waweze kuandamana shambani kulima, wameacha kwenda shambani, wameamua sasa ni kulima barabara baada ya serikali kuwafeli. Tukianzia MCA, twende mbunge, twende gavana, twende rais pamoja na naibu wake. Umesikia wananchi wakisema kwamba kipindi cha kampeni Ruto aliweza kuwa promise kwamba atawaundia ile barabara, lakini mpaka sasa hivi hilo halijaweza kuvaliwa njuga. Kazi tu ni kukopa hapa na pale, kazi naibu rais na rais ni kutembea rubaa za kimataifa. Anyway, mtazamaji wangu, wewe ungetoa mchango gani baada ya wakazi hao wa maeneo ya upande wa Juja pamoja na upande wa Gatundu kuandamana? Wednesday ilikuwa ni upande wa Juja, Thursday imekuwa ni upande wa Gatundu, nyumbani kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu unaelewa Uhuru Kenyatta anachomoka maeneo ya Gatundu. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unaona ni nani ambaye ameweza kufeli hapa hivi kuwafanyia wananchi wa Gatundu kazi? Ni MCA ambaye ameweza kufeli kuwaundia barabara, jinsi ambavyo unaona mtazamaji wangu hata hizo barabara hazipitiki. Ni mbunge ambaye wanasema kwamba ni Kururia ambaye amekuwa akipita na anawapea pesa ndiye ameweza kufeli kufanya kazi? Ni gavana Wamatangi ndiye ameweza kufeli kufanya kazi? Ama ni naibu rais pamoja na rais ndio wamefeli kuwafanyia wananchi wa maeneo Mlima Kenya Gatundu kazi? Wazo lako ni lipi? Ungeambia nini wananchi wa upande wa Gatundu? Kipindi kile walikataa kuandamana, sasa hivi ndio wameamua kuandamana. Ungeambia nini rais pamoja na utawala wake baada ya kuweza kufeli kuwafanyia wananchi kazi? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi, ingekuwa ni vizuri niweze kupata mchango wako wa maoni. Usicheze mbali.